Kama mlevi ni akuja haraka haraka tushuti pale. Kumbe naona mambo inaendelea vizuri zaidi. Mambo ni ya moto zaidi. Mambo ni ya moto zaidi kabisa. Nimependa sana vile mambo ni ya moto kabisa. So by the way, so hapa ndo kwa Sarah. Sarah naona kabisa umeanza. Leo wanangu nguvu, wanangu badi wote unajua kazi nafanya amazing zaidi mazi. Nashukuru sana kwa support yenu bana. Bila nyese singekuwa nimefika sehemu ambayo nimefika. Alafu mnanifanya najihisi mtamu kabisa. So by the way, tuko mita fulani fulani kabisa. Sarah mwenyewe alihama kwa wenyewe, yuko kwake kabisa. The problem is hapa kuna kelele sana, kuna music kila sehemu, lakini tunashukuru Mwenyezi Mungu imepungua kidogo. So tunataka atuonyeshe sehemu anapoishi, maana yeye mwenyewe amesema yuko ready, yuko tayari zaidi kuonyesha sehemu anapoishi, maana she is very proud of what Mwenyezi Mungu amemtendea, na daktari amezidi kutia bidii zaidi kuonyesha kila kitu kiko sawa. Na by the way tungeanzia chini, lakini hizo kelele ni mingi, na pia we always try to avoid copyright ndio isije ikaleta mambo mengi. Sarah, mambo?
Poa.
Uko fresh barida?
Mm.
Unajihisi mtamu kabisa.
Zaidi. Eh.
Okay, hali yako lakini mambo imekuwaje? Siku yako imekuwaje?
Ah, niko poa. Nashukuru sana by the way venye daktari alinisaidia. Hadi akasaidia nikasamea Roni kwanza, kitu ya kwanza juu nilifeel pia yeye ni mtoto tu. Hata kama yeye bado mama yake ako hai, alafu tena kitu ingine, sahi at least niko kwangu, nilihama kwa wenyewe.
Wow, sasa hapo ukisema uko kwako na tuko kwenye plot ambayo unaishi, mimi ingekuwa vizuri zaidi tuende tuangalie unakoishi angalau. Na by the way, nyuma ya kamera leo mtu mbadi kabisa, nikizungumzia mtu mbadi ni Vini, anatingika kama mlevi. Anaitwa Vini the baddest. So tunataka kujua kama hivi ni kweli Sarah anatuchora. So Sarah, uliamua kitu gani ambacho labda kilikusukuma ukasema ni vizuri uishi kwako peke yako?
Unaona for the first time venye walinibia do tena venye yani msukosuko nini, niliona mtoto wangu hayuko comfortable. Ya mlango ni hii, lakini namba
Oh, 46. Hey, madam.
46. Ukikuja usipotee.
Ah, siwezi potea. Unajua mimi?
Tuna viatu.
Hapana jamani. Nina heshima zangu jamani. Siwezi ingia na viatu kabisa.
Kuna baridi.
Kuna baridi tutazoea.
Kuna baridi na bado hatuna kazi.
Cameraman anatingika kama mlevi, ni akuja haraka haraka tushuti pale. Kumbe naona mambo inaendelea vizuri zaidi. Mambo ni ya moto zaidi. Mambo ni ya moto zaidi kabisa. Nimependa sana vile mambo ni ya moto kabisa. So by the way, so hapa ndo kwa Sarah. Sarah naona kabisa umeanza kujipanga kwa umbali vizuri. Naona maisha, kamera unaweza mulika kila sehemu. Tuone kabisa vile anakoishi Sarah. Sarah, unahisi aje vile bado umepata kwako?
At least sasa niko sawa, pia mtoto wangu ako safe. By the way, venye ako huko nje na watoto sijui ni kama ako huko chini.
Tunaweza keti chini.
Eh.
Ah, acha tuketi kidogo ndio tupige story bana. Haya, funga mlango cameraman. Ah, watu wana acha tufunge mlango hapa kidogo ndio tufanye makamuzi yetu vizuri. Haya, ndio iwe hivyo vizuri. Najua sio vizuri watu kuanza wataka kuanza kutamani msichana ya wenyewe, msichana beautiful.
Hapa niko tu peke yangu na mtoto wangu nikambuy.
Mtoto yuko wapi by the way? Ah, ulimbaya kakiti.
Eh.
Naona. Cameraman mulika kakiti bana, kakiti smart kabisa. So uliamua kumnunulia kiti kabisa.
Na nikamwekea pesa zingine ili aende shule. Then pia biashara nikaeka. Although sijajipanga vizuri lakini at least
You are trying, you are trying.
niko tu kwangu, niko comfortable.
Uko sawa. Naona unaunga kule. Mulika cameraman, usiogope, hii nyumba ni ya
Ni yangu.
yani nyumba nzuri, nyumba nzuri kabisa, nyumba nzuri kabisa, nyumba nzuri kabisa. Nyumba nzuri kabisa, nyumba nzuri kabisa. Yani kila kitu kiko fresh barida. Yani mambo ni ya moto zaidi. So tunavyoona sasa hapa ni kuzuri. Sarah, unaweza niita sasa na mimi niweke kanini kangu hapa vizuri.
Haina shida. Sasa ndo nang'ang'ana, nataka by next year I think nione kama nitaweza kubuy kiti, kitanda, mkikuja mtakaa chini.
Unajua Roni ako na pesa zako.
Eh, akimake kunirudishia but although mnajua atamake kunirudishia, asipo make nayo lazima tena atarudi form.
Kwani nikuulize, ukumbuke daktari yuko, lazima kila kitu kiwe fresh barida.
By then nayo hiyo ndo uzuri. Daktari yupo.
So usiwe na pressure.
Siwezi kuwa na pressure.
Okay, ni kitu gani ambacho labda unaweza ambia wale watu ambao wamejaribu kukusupport, wanajaribu kukupush na wale by the way, Sarah nilimforce. Sarah ni mwanamke ambaye hakuwa anataka sana kuwa na mambo ya YouTube. Mimi mwenyewe nikamforce kabisa, nikamwambia Vini ni mlevi, anatingika kama mlevi pale. Sasa nikamwambia ufungue channel. So unaona at least ina grow.
Hiyo ni upendo wa watu ambao wanakufuatilia na wanaokupenda, unaelewa?
Mm.
By the way, so kwa wale ambao bado wanazidi kumfuatilia, please endelea kumfuatilia because yeye mwenyewe alikuwa asha give up na maisha na alikuwa anahisi kuwa maisha yako sawa. Sarah, the only thing naweza kwambia, tumetoka mbali na wewe.
Mm. Mm.
Zidi kupambana, jitume zaidi na usisahau Mwenyezi Mungu bado yupo.
Sana. Mm.
Yeah, so naona umejipanga vizuri. Mahali umeanzia ni kuzuri kabisa.
Mm.
Yaani ni mwanamke naona umejipanga vizuri, umepanga vitu vyako smart. Ah, napenda sana. Sasa hujakuwa na mpango wa kuwa na mwanaume?
Asante sana. We ngoja kwanza. Wanasemanga mkuki ni mkuki ni kwa nguruwe ni mtamu.
Eh? Kwa nguruwe mtamu sijui ni kwa binadamu ni mchungu.
Ngoma acha tu sasa imeisha hivyo. We bado hiyo ya Roni acha kwanza iishe. Nitajipanga. Ule mwenye atanipenda na mtoto wangu akuwe ready iko sawa. Kama hataki acha akae kwanza.
Unajua kuna watu walikuwa wanasema oh, uanze kukaa na daktari, daktari anakulombo tovu.
Siwezi force. Juu pia yeye unajua hiyo maybe ni maoni ya watu. Mi sasa sijui maoni yake yeye ako aje, but cha kwanza nitangoja. But anaweza kubali kukaa na mtoto wangu kweli? Nashuku. Acha kwanza.
So nikuulize, wewe unaweza taka daktari? Unajua daktari ni mzee. Si ushaimwona kisura kabisa vile amezeeka.
Naye pia hapo sasa ndo maana niko na tashwishi, unaona that's why nimeleta anaweza kubali kukaa na mtoto wangu. Hiyo.
So yani ikuwe by chance amekubali, daktari amekubali kukaa na mtoto wako, utampenda?
Ai, hapana. Acha kwanza nipumzike hata nimalize kitu kama 1 year ama 2 years.
Okay.
Nipange mambo yangu, nione kama mtoto wangu ataenda shule, nione akiwa sawa kabisa tena nione venye naeza rudi Gulf. Ninunue, nibuy kitu kama shamba ama nifanye vitu 1 2 3 kwanza. Then nitaolewa. Sidhani kama bado miaka bado. Mm.
Okay, hiyo ya daktari by the way, it was by the way, msichukulie serious sana, mimi napenda utani, lakini pia Sarah kama unajua Sarah pia ni binadamu, ana hisia zake jamani. Kwa yule mtu ambaye atakuja kuja kwenye maisha yake ni ampende na wapendana kiukweli. For now amesema hataki kwenye mahusiano, na thank you for daktari because ametia bidii zaidi kuhakikisha angalau Sarah anapiga hatua baada ya hatua. Na by the way, pikipiki umechukua wapi?
Pikipiki nilipea mtu. Kuna mtu mwenye by the way huwa ananipea do.
Kidogo kidogo.
Although kazi iko chini but at least pia napata kakitu.
Okay.
Mm.
Okay.
Najikaza tu, maisha ni kung'ang'ana. Mm.
Wah, leo sikutaka kupiga story mingi. By the way, I'm very glad because tumefika kwake Sarah nyumbani, tumeona kila kitu vile vilivyo. Bado cameraman Vini unaweza mulika tena vile amejipanga vizuri, kila kitu kiko smart kabisa. Ni mwanamke ambaye she's very smart kabisa. Unaona vile amepanga mambo yake, she's very smart, yani kila kitu kiko fresh barida. Na kwa kweli mimi nimefurahikia Sarah anazidi kupiga hatua na kiti chenyewe ndio hiki hapa. Kiti cha mtoto, amesema ni kiti cha mtoto. Na nimefurahi sana. Lakini sasa mtoto umemchukua wapi ulisema?
Mm.
Yuko tu, yuko area.
Ako tu, I think ni kama ako huko chini.
Okay.
Anacheza hata acheza afurahie pia na wenzake. Ni kama huko alikuwa amekaziwa sana.
Oh, kweli.
Mm.
Wah, sasa mimi nimefurahi sana kufika mitaa hii Sarah. I'm very happy for you. Nazidi kupiga hatua zaidi kwenye maisha na tuzidi kusonga, si ndio? Na nyuma kamera mtu mbali kabisa, ngizungumzia mtu mbali anaitwa Vini. Vini anatingika kama mlevi, lakini pia ni vizuri zaidi, anafanya kazi nyingine amazing zaidi kuhakikisha kabisa mambo yako fresh barida. Bye bye till next time. Tunatia bidii zaidi kuhakikisha Sarah amepata dozi zake zote, kila kitu chake, ndio tuweze kuhakikisha tumemaliza hii chapter. Hatutaki tuache chochote njiani. Bye bye till next time.